Niliumia kuona watoto wadogo wakifariki kwa idadi kubwa kwenye wodi za watoto. Nilia na kukosa usingizi usiku kucha kila nilipofikiria. Ndivyo daktari bingwa wa upasuaji wa watoto nchini Tanzania Zaituni Mohammed Bukhari anavyojibu swali langu la nini kilichomsukuma kuangukia kwenye fani hii ya utabibu, akijihusisha na operesheni tata kwa watoto wa kuanzia siku 1 hadi miaka 18 kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Napenda sana watoto, kucheza nao, yani I feel them. Kwa muda mwingi nakuwa napenda sana yani, lakini nilivyokwenda wodi ya watoto kilichonisikitisha sana yani watoto wengi walikuwa wanakufa. Kwa hiyo kila mtoto akifa basi mimi ilikuwa inaniumiza wallahi, yani inaniumiza. Hata nikirudi nyumbani siku hiyo, siku yote siku yangu inakuwa imepotea.
Amekuwa akishiriki na kusimamia urekebishaji wa hitilafu za kimaumbile na kuwafanya watoto wengi na familia zao kurejewa na furaha ambayo wengi huikosa mtoto akizaliwa na dosari kwenye maumbile.
Operation ambazo nazifanya ni nyingi ambazo zile watoto wanazozaliwa wana hitilafu. Kuna hitilafu nyingi sana watoto wanazaliwa nazo. Watoto wanazaliwa hawana njia za haja kubwa, tunarekebisha njia zao, tunawatengenezea. Au mtoto anaweza akazaliwa njia ya haja kubwa imeungana na njia inakotokea uke, pia tunafanya tunarekebisha. Watoto wanazaliwa pia tundu, wanakuwa na tundu moja tu, hilo hilo tundu la choo, tundu la mkojo, tundu la uke. Baadaye tunaweza kutenganisha hizo njia zote na mtoto baadaye anakuwa sawa tu kama watoto wengine. Pia kwa hawa watoto ambao wanazaliwa labda wameungana, pia nafanya watoto ambao wanazaliwa wakiwa na utumbo nje. Tulikuwa tukifanya upasuaji, mpaka sasa hivi tunatumia njia ambayo ya kisasa kabisa.
Ni bingwa wa kimataifa na hufanya kazi hii akishirikiana na mabingwa wengine duniani kwa kuendesha operation ambazo huhitaji ubobezi wa kiwango cha juu ili kunusuru uhai wa watoto.
Tuna mahusiano au collaboration na madaktari mbalimbali wa kimataifa. Tumekuwa na mahusiano na madaktari kutoka Saudi Arabia, King Faisal Hospital University. Tumekuwa na mahusiano na madaktari kutoka Bahrain, Professor Martin Kobali, madaktari kutoka Ujerumani, kina Dr. Ingo, Dr. Judith, na wanatuletea vifaa mbalimbali kwa kweli. Kwa hiyo wanatusaidia sana katika kuendeleza kitengo chetu hiki cha upasuaji wa watoto.
Kwa wanafunzi wake, Dr. Zaituni ni mwalimu mwenye ari na dhamira ya kurithisha neema ya elimu aliyojaliwa. Dr. Masawe ni mwanafunzi kwenye Chuo Kikuu cha Sayansi ya Tiba cha Muhimbili.
Dr. Zaituni Bukhari ni mwalimu wangu tangia nasoma upasuaji na sasa hivi nasoma upasuaji wa watoto. Ana staili ya kufundisha tofauti sana, kiasi kana kwamba hamkai darasani kuongelea theory, bali mnafanya kazi, unaona naye wagonjwa, mnasaidiana. Unaanza kwa kumsaidia upasuaji, baadaye ule upasuaji uliokuwa unamsaidia yeye, yeye anaanza kukusaidia wewe. Hiyo aina ya mentorship ni kitu ambacho nimejivunia sana katika kipindi changu kama yeye mwalimu wangu.
Udaktari ni wito, na hapa anatoa ushauri wa kunusuru maisha ya watu.
Ukitaka ufanikiwe katika upasuaji wako, hawa watoto unaowafanyia upasuaji, ukiwa unafanya upasuaji, basi chukua sura ya mtoto wako iweke kwa huyu mtoto. Basi ile operation utaifanya kwa uadilifu mkubwa mno na kwa uangalifu mkubwa mno, ukijua kwamba huyu ninayempasua hapa ni mtoto wako kabisa wa kumzaa.